Oh, haleluya! Jina la Bwana litukuzwe na lipewe sifa kwa ajili ya asubuhi ya leo ambapo tumeona mkono wa Mungu, tumeona uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi ametulinda na kutuhifadhi katika wema wake. Kwa hivyo tunaenda kujifunza neno katika Mathayo 24:15. Kabla hatujajifunza neno hilo kuhusu chukizo la uharibifu, ni karibu na tutashukuru kwanza. Baba wetu, katika jina la Yesu na kushukuru na kuinua kwa ajili ya siku ya leo. Bwana, ukaweze kunipa hekima na maarifa na kunijaza na Roho wako Mtakatifu, ili kusudi neno hili tunapoenda kujifunza pamoja na mtazamaji atakayetazama channel hii, Mungu kaweze kutubariki na kutulinda ili kusudi tukawa na wokovu wako. Asante Mwokozi, maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo naomba na nitakushukuru. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Tunaenda kujifunza kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 15 ambapo inasema maana yake ni chukizo la uharibifu. Inasema hivi: basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani neno la Bwana Yesu Kristo akinena na wanafunzi wake akawaambia kuwa jinsi mtakavyoliona chukizo la uharibifu, jinsi tutakavyoliona chukizo la uharibifu asomaye, ambalo lilinenwa na nabii Danieli, asomaye na awe na ufahamu. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndiposa unaona kwa sasa dunia ilivyo na machukizo mengi, dunia ya watu wanawawa bila kudara, yani wanawawa kinyama. Wanadamu wamekeuka, wamekuwa wanyama, wamekuwa watu ambao wanachukiza Mungu, na ndiposa unaona ati chukizo la uharibifu litakaposhuka katika patakatifu pa Bwana, hiyo ndiyo dalili ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anayesoma sasa neno hili na awe na ufahamu wa kujua kuwa chukizo hili limo. Na ndiposa unaona hata taifa la Israeli wameanza kuuana pamoja na Wapalestina. Hilo ni baadhi ya ile chukizo ambalo lilinenwa katika neno hilo la na Mathayo. Mungu akaweze kutusaidia, Bwana Yesu akatusaidie, ili kusudi tukawe na ufahamu, ili kusudi tukajue naye neno ambalo lilinenwa na Bwana wetu Yesu Kristo halitarudi bure. Ndio hili sasa limekaribia, ndiposa unaona machukizo yanaendelea, ndiposa unaona ushoka huko umeruhusiwa katika nchi ya taifa hili la Kenya, ndiposa unaona mambo machafuko ambayo yameruhusiwa kuingia katika taifa hili, ndiposa unaona katika ulimwengu unasukasuka. Ni haya machukizo ambayo yanamfanya Mungu anachukizwa, amekasirika. Ndiposa sasa dalili ya kurudi kwa Kristo Yesu umekaribia. Bwana wa amani awabariki na akaweze kuwatenda mema na wapenda wote katika jina la Yesu. Bwana wa amani awabariki na watende mema, na tukaweze kuendelea kujifunza neno hili. Bwana awabariki.